6:12-13, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ambao ninatamani tutembee nao, andika kwenye kichwa chako, vuka mwaka na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vuka mwaka na Yesu. Vuka mwaka na Yesu. Haleluya. Lakini kabla haujavuka mwaka na Yesu, tunaporudi katika Biblia yetu hii ambayo Daudi anajaribu kuandika ujumbe huu, lazima kuna mambo kwanza ambayo uyatafakari katika mwaka ambao umepita, ambayo Mungu amekutendea. Ni mambo gani ambayo Yesu amekufanyia? Bwana Yesu asifiwe. Utakapoyakumbuka hayo mambo, na ndipo utakapopata jibu la swali ambalo linaulizwa, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea. Haleluya, haleluya. Na utakapolipata hilo jibu, na ndipo utapata nguvu ya kuvuka mwaka mwingine ukiwa na huyu Yesu. Utakapopata jibu, na ndipo utakuwa na hamu ya kumwambia Yesu, lazima nivuke na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vuka mwaka na nani? Vuka mwaka na nani? Vuka mwaka na Yesu. Mtumishi wa Mungu Daudi anaandika ujumbe huu akiwa amekwisha yaona mambo matatu makubwa ambayo Mungu amemfanyia katika maisha yake. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu alionitendea? Ni ukarimu gani ambao Daudi alitendewa na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu ambayo Mungu alimfanyia Daudi. Jambo la kwanza ni upendo. Haleluya, haleluya. Ukisoma sura hii ya 116 kuanzia ule mstari wa kwanza ambayo inaanza kwa kusema haleluya, nampenda Bwana maana ananisikiliza sauti. Haleluya. Daudi anaanza kwa kumsifu Bwana. Anapoanza kwa kumsifu Bwana, na ndipo anamwambia nampenda Bwana kwa maana anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu Mungu ameonyesha upendo kwa nani? Kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaonyesha upendo kwa Daudi kwa kumsikiliza anapopita wakati wa shida. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, mstari wa 3 anasema kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni, nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Daudi wakati anapita kwenye mambo magumu, kwenye magonjwa, kwenye vita kali, maadui wanamzunguka kulia na kushoto kwa ajili ya kuondoa uhai wake, anainuka mtu mmoja ambaye ni Mungu kwa ajili ya kuonesha upendo juu ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukarimu wa kwanza ambao Daudi amefanyiwa ni kuonyeshwa upendo. Haleluya. Tukijiuliza hata sisi leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2022, mangapi ambayo Mungu ametuonyesha upendo katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kutafakari tu, haijalishi unasali ama hausali. Tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 mpaka kufika siku ya leo, kweli unapochunguza ndani yake hauoni upendo wa Mungu? Watu wa Mungu, hakuna hata chembe ndogo ambayo Mungu ameonyesha upendo kwako. Daudi anasema